Story of survival for 14-year-old Jackson Tito has now transformed into a story of hope and dignity after his family received a new home under the Affordable Housing Program in Machakos County. Forced to take care of his younger siblings and provide for his family after his mother fell ill, Jackson's struggles touched many Kenyans and eventually drew government intervention, giving the young boy a second chance at childhood and education. For years, Jackson and his siblings endured extremely difficult living conditions, at times surviving on hot water and salt due to lack of food, while living in unsafe surroundings in Nairobi's Dandora area. His story gained national attention after being shared through media platforms, eventually reaching the government, which facilitated the family's relocation to a three-bedroom house at the Boma Yangu Machakos estate. Jackson now describes the new home as a clean, secure, and life-changing as he prepares to resume his education and pursue his dream of becoming a lawyer.
Uliniambia ungetaka kusalimia Rais Daktari William Samoei, na juzi tumekuwa na shughuli ya kazi pande ya Kibra Lang'ata, na tulipomaliza mkutano tukakuwa na rais na nikapatia rais ujumbe wako. Rais aliniambia nikusalimie sana.
Wow, that's so nice.
Na akaniambia pole sana kwa yale umepitia. Akaona video na akakupa pole sana. Mam pia president amepeana pole. Na ile ujumbe mimi nimeleta leo ni kwamba president ameamrisha mpatiwe nyumba ya 3 bedroom mara moja.
Housing Board na kikosi chote cha Boma Yangu tungetaka kumwambia mama hongera sana kwa kuweza kupata nyumba ya Affordable Housing, na tunatarajia ya kwamba utakaponenda pale Machakos utaishi vizuri na watoto wako kwa nyumba mzuri, choo ndani, maji ndani, gas ndani, internet, kila kitu ambayo unataka iko pale. Security, takataka itakuwa inaokotwa, kuoshewa, utakuwa unaoshewa corridor, maisha mzuri sana.
That is super.